Amani Zanzibar hatuna uwezo wa kupata goli mbili au kumfunga yule mtu.
Kwa nini?
Hajawahi kufungwa kwenye haya mashindano goli tatu. We nani ukamfunge?
Mbona amefunga goli na limekataliwa?
Offside, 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 offside.
Tuanze kuchambua matukio moja moja kwenye mchezo. Red card ya Yusuf Kagoma ni halali?
Halali kabisa. Halali. Unajua marefa wa kibongo wanatuharibia wachezaji, wanatuharibia sana. Kwa sababu wachezaji wa kibongo, Kagoma alikuwa na uwezo wa kucheza faulo zaidi ya 10 kwenye mchezo mmoja, hata njano hapati. Nikawa nasema ikitokea refa yuko serious, huyu atatoka na umeme. Ndio maana Yanga alimuacha mchezaji mdogo yule. Kwa sababu sikiliza, nisikilize mimi. Wao uko kwenye finali, si ndio? Umeshaonywa kwa kadi ya njano mara ya kwanza. Vile vile kuingia mvunguni, unaingia unatafuta nini? Ukiangalia mchezo tu, Simba tumeukamata. Sijui unanielewa? Simba tumekamata mchezo. Unaingia uvunguni kutafuta nini? Wale ni marefa wa kafu.
Asante. Wanasema refa alikuwa upande wa RS Berkane.
Refa amechezesha haki bin sawia. Yaani huyu refa anafaa akachezesha hata fainali ya kombe la dunia. Nani anasema refa amependelea? Refa yuko sawa, refa kanyoka. Kadi zimemwajika kote kote. Sema wale Berkane walikuwa wanatuliza tempa. Sio, unanielewa? Watu wanang'ang'aniana, unamng'ang'ania Mwarabu.
Nimeona pia mmeng'ang'aniana nyinyi kwa nyinyi Kamara na nani?
Ndio ujinga ule, ndio ule ujinga walisemaje? Atakaye husika kuhujumu matokeo tutamng'ang'ania.
Kwa hiyo nani
Kamara kahujumu, unaona ameng'ang'aniwa na ngoma.
Kahujumu vipi?
Sikang'ang'aniwa. Unapigana nyie kwa nyie. Which, yani mambo gani hayo ya kitoto?
Unadhani pressure ndio ilikuwa inasababisha pengine Simba labda kufanya matokeo yale?
Kwani wewe Scope ulifikiria matokeo yatakuwa matokeo gani bwana? Na usinicho. Ashinde amfunge nani?
Ah, wewe tafadhali bwana.
Hii timu nisikilize. Hii timu kibongo bongo tulikuwa tunabeba tuna marefa. Lakini hii timu hatuna uwezo wa kumfunga Berkane. Dakika 90 on target moja.
Yes.
Sio on target moja tu ya goli. Dakika 90 on target moja. Sasa utasema unasemaje?
Uzembe wa washambuliaji au la?
Washambuliaji sio uzembe. Walichokionyesha ndio kilicho chao. Yaani kiwango chetu pale ndio kimeishia. Sasa unataka upambane na nini? Wale Berkane hata hivyo tuna Mungu. Wallahi vichwa
So, naomba nikusaidie, sio Mungu tu. Naomba niwaambie jumla, sawa? Tumeokota pale pale uwanja ule wa Amani, sawa? Pameokotwa vichwa vya paka vitatu, umenielewa? Irizi 18 na vidole 6. Utajua wewe sasa. Ndio hiyo iliyosaidia kidogo kupunguza matokeo.
Unaona sasa Ina maana wachezaji walikuwa wameingia pale uwanjani wakiwa na imani kwamba tunashinda kutokana na zile imani za kishirikina ambazo na kweli mwenye vidole nimeona vichwa sio vichwa vilikuwa vingi.
Vitatu.
Tulipaswa tujiandae sana ndani ya uwanja kuliko nje ya uwanja.
Kujiandaa ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja tumefanya nini kaka? Tunalukaluka tu uwanjani.
Finali hii ina utofauti gani na finali ambayo alicheza Young Africans msimu wa 2023?
Finali hii bana, finali hii Yanga alishinda.
Sisi tumeshinda nyumbani na ugenini bwana, wewe shika adabu yako bwana. Tumeshinda sisi ugenini.
Tena kabisa alishinda ugenini.
Tumetoka kanuni.
Kanuni ndio imewatoa.
Tumeshinda moja
Kanuni.
Wanasema hakutana timu ngumu kama Berkane.
Berkane ni mbabe jamani. Ifikie pahala tukubali. Berkane ni bingwa wa Morocco. In football mwenye hadhi yake apewe. Berkane anafanya kazi nzuri na kazi kubwa na amedeserve kuwa bingwa.
Sasa kauli hii tunabeba mnaipeleka wapi?
Mimba. Mimba. Hii tunabeba, hii tunayobeba, labda tubebe mimba.
Kinachoniuma
Nishawaambia Simba atakachobeba msimu huu ni mimba, na kama kuvaa tutaisha medali ya kafu. Ndio tutakachoambulia msimu, hamna kombe lolote litakalokuja Msimbazi. Hii timu inapepewa na marefa. Mimi kila siku nawaambiaga watu.
Leo refa alikuwa amenyoka.
Refa kanyoka, unaona tumefanya ni red card. Na ule Kagoma, kama ingekuwa NBC marefa wamenyoka, alikuwa na red card zaidi ya mara 5.
Goli la RS Berkane nani alaumiwe?
Uzembe wa wachezaji wetu, kwa sababu wameanza kulalamika mpira hujatoka. Refa hajapiga filimbi, unamlalamikia nani?
La Watanzania wote wanasema lawama ni kwa refa leo.
Refa hajapiga filimbi, si ndio? Mpira hujatoka. Wewe unaachaje kucheza unaenda kulalamika? Watu wametumia advantage, wameenda wamefunga. Wana deserve, ule ni ukubwa wa mashindano.
Nadhani Simba atakuwa amekata tamaa.
Tayari sio kata tamaa, hadi moyo umekufa. Yaani pale
Ukasema kwamba msimu huu mtaambulia medali ya kafu tu.
Yaani nimeangalia timu inavyo flow, wachezaji wanavyopambana, viwango vyao, umeelewa, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, nikaona equality. Hata Singida hatuwezi kumfunga. Kwa hiyo nikagundua kabisa msimu huu tutaambulia medali na tunarudi sasa Bongo.
Chome.
Ngoja nimalizie hii story.
Ngoja nikuongeze, nakuongezea kitu hapa.
Tulia, tulia. Tulia kwanza. Ile story niliwaambia kwamba tutafungwa kule, tutakosa kombe, wachezaji unanikumbuka eh? Watarudi kuwa melegea. Kitakachofuata ni nini? Unapumzika siku moja ya pili Singida unaye anatukamua tena.
Wameshaiarisha hiyo.
Wameahirisha mechi.
Mechi ya Imeahirishwa.
Hatutaki.
Imeahirishwa.
Hatutaki.
Nakupa hizo.
Joshua Bude Mutale kama Lionel Messi vile.
Nisikilize, amefanya nini? Mimi sijaona alichokifanya.
Alafu ona
Kagoli kamoja kale goli liko wazi hata mimi nafunga.
Bana amewasaidia sana Yanga eh?
Berkane amewasaidia sana. Leo furaha, yani Berkane ameshinda, lakini Berkane hana raha kama Yanga.
Mchome. Mchome, kilichouma zaidi, wanajua kabisa hapa Tanzania kuna wakubwa wenzao da Young African, alafu wametoa na ratiba hii hapa. Hebu soma, soma, wasaidie wasome. Ratiba ya mnyama Simba baada ya kuchukua kombe la kafu hapo nyumbani. Jumatatu kombe litapokelewa Ikulu ya Rais Hussein Mwinyi Zanzibar. Jumanne kombe litapanda ndege kuelekea Dar es Salaam na kufikia Ikulu ya Rais Samia.
Mama.
Jumatano, Jumanne hiyo hiyo kombe litaelekea makao makuu ya Msimbazi na kulala hapo hapo, mkesha mkubwa utafanyika hapo.
Sasa
Jumatano kombe litapelekwa bungeni.
Mzee subiri kwa.
Maokoto, hiyo ratiba walioisoma sasa tumuulize Mchome wanaifanyia nini sasa?
Ratiba iko pale pale. Kuna kombe alikuwa nalo Kisugu, wanazurura nalo. Ratiba, kombe, sikilizeni. Kombe si tunalo. Tuliliweka pale mbele, tukawa tunapiga nalo picha, kombe watu wanapiga saluti. Nikasema ule ni uchimvi. Uchimvi ule ni uchuro kwa sisi watu wa Kigoma tunaelewa. Uchuro ni kuitakia mabaya timu. Hautakii mema, unawekaje kombe wewe Mungu? Unaenda kuweka vichwa vya paka uwanjani. Berkane ametegua mitego dakika za jioni. Na unajua nani aliwaambia Berkane kuna uchawi pale uwanjani? Niwaambie. Ogopa sana maji yalotulia.
Maji yaliyotulia.
Mchome.
Ogopa sana maji yalotulia.
Maji yaliyotulia.
Ya Arafat hiyo.
Sijasema kauli ya nani.
Sasa maji aliyotulia nani alisema?
Nimesema hivi, ogopa sana maji yalotulia.
Kasira ukasira.
Ogopa sana maji yalotulia.
Hiyo Simba ni lidude likubwa mpaka watu wanashirikiana kiasi hicho.
Yaani kwa hivi Berkane kupata msaada kwa Yanga sio kosa.
Kwa nini?
Si watani na sisi. Ruksa.
Sasa uzalendo uko wapi?
Uzalendo umeona tulivyopigwa uwanjani. Wewe bana, wewe samani.
Uzalendo.
Hapo nimesahau kuuliza.
We hivi hujaona uwanjani mashabiki wa Yanga wanavyofukuzwa, wanaondolewa nje? Na sisi tunasemaje? Yale mlioyaanzisha yale kupitia kwa yule mzee wenu na msemaji wao, sasa hili ni deni tutalilipa. Yaani wanajua kabisa Yanga tulivyo wakorofi. Hili deni tutalilipa sisi. Wewe kutufanyia hivi.
Mchome, Simba kuwafukuza washabiki wa Yanga uwanjani ilikuwa sahihi kweli?
Yaani mimi imeniuma sana. Imeniuma kwa sababu mimi ni miongoni mwa shabiki na burudika sana Yanga akicheza na anayehudhuria mechi za Yanga. Kwa kweli nimeumizwa na kile kitendo na sijapenda. Unamtoa shabiki nje dakika za mwishoni, alaumiwe nani hapa?
Au ndio
Umewatoa mashabiki wa Yanga, haya wametoka. Haya, mbona tumefungwa sasa? Mashabiki wa Yanga sio kigezo cha Simba kutokupata matokeo, hizo ni imani za kijinga.
waliamini pengine wanaweza kawa wamekuja na vitu vyao.
Haya wametoka.
Mzee wa Maokoto anaweza kawa na kamati yake kaituma.
Haya wametoka sasa. Mmeenda pale uwanjani tumewatoa mashabiki wa Yanga.
Wala usipepeche macho.
Haya kilichofuata nini?
Subiri, wala usipepeche macho. Kamati ni kweli tumeituma kwa sababu walianza wenyewe. Waliingiza mkono kwenye mechi yetu ya hapa na MC Alger, na tuliwaambia jamani, haya mnaoanzisha sio mazuri, wakatubishia. Kamati kweli tumeituma kule na imefanya kazi nzuri sana. Ukipata muda wako nifate, nitakwambia. Na matokeo niliwaambia watu wote kabla kwamba matokeo yatakuwa ni 1-1.
Baada ya hapa sasa shughuli inaelekea wapi Mchome na wewe leo siku inaishaje?
Mechi kweli kwangu hapa leo ndo kwanza naanza. Ndo kwanza tunaanza upya.
Bana, shukrani sana.
Pamoja.